Wewe na huyu. Sasa huku ni huyu. Sam watatu mwenye anaunga anapinga anatembea na Matiang'i.
Mimi napinga Natembeya.
Yes? Ah, uko na huyu na huyu na ule. Sawa watatu.
Mimi napinga Natembeya mbaya sana.
Asante sana Mr. Speaker. Mimi nataka nifundishe watu siasa hapa kidogo, hata kama sijui kiundani, but nataka nifundishe watu siasa kidogo. Na inafaa mkae mkijua kofia ni tofauti hapa Kenya. Nimesikia watu wanalaumu Natembeya sana. Mimi sioni shida ya Natembeya kwa sababu hii mauaji mnasema Natembeya sijui alifanya nini, alifanya nini. Haijaanza wakati wa Natembeya, ilikuwepo wakati wa Moi, ilikuwepo wakati wa Kenyatta,
Wewe huyu ako na nani?
ilikuwepo wakina Tom Mboya, Martin Shikuku, Robert Ouko.
Moset.
Unaona, kuna watu wengi wameuliwa, na sio Natembeya alikuwa hiyo wakati, kuna watu walikuwepo wakati wa Michuki. Huwezi niambia PA anaweza control mdosi, haiwezekani. Huwezi kontroliwa na PA na wewe ndio umemwandika. Sasa mtu anakuja kudanganya wananchi hapa ati Natembeya aliambia Michuki shoot to kill. Kwani Michuki mmoja alikuwa anatoka Western? Mungiki ilikuwa inatoka Western. Mungiki si hapa watu wa Mount Kenya ndio walipanga Mungiki hapa. Na bado yuko mpaka saa hii. Yuko chini ya maji na kiongozi wao tunamjua na hata ako na kesi kotini, Maina Njenga.
Ako UDA.
Na ako UDA amejoin huko. Kwani huyu amuoni Maina Njenga? Mnaona tu Natembeya kwa sababu Natembeya amesha hit kuunganisha Waluhya. Nataka niambie marafiki yangu wa mtu wa Mount Kenya. I think usifanye tukumbuke zile vitu mmefanya huko nyuma. Mumekaa kwa government for 35 years. Kama mjaridhika hii miaka 35, wachaneni na sisi. Wachane na Natembeya afanye kazi yake Western. Na wale watu wanapinga hapa Natembeya wakina Heart of Lion ana ID. Unapinga aje mtu na una ID? Aje? Aje?
Atupige!
Aje?
Pige!
Aje? Mr.
Nuru, usiende personal.
Speaker, for reason. Mimi nataka niseme hivi. Mimi nataka niseme hivi. Unaona? Mimi nataka niseme hivi. Nataka watu washike ID. Nikisema hivyo nataka watu washike ID. Nataka watu washike ID. Nataka watu washike ID nikisema hivyo. Mr. Speaker. Mr. Speaker. Mimi nataka niseme hivi.
Nuru kwa point.
Nimetoka hapo. Mimi nataka niseme hivi. George Natembeya, George Natembeya, sisi tumeona wakati alikuwa pale kwa serikali, kulingana na sheria ya Kenya.
Line ako na ID. Bwana mrudi kwa magunia bwana. Vile Nuru na sauti hivi amsikii. What is it Nuru Sam?
Kulingana na sheria ya Kenya.
Kuna watu wa media wengine mmeweka huku
Wewe bwana, acha na hiyo.
na simjui hata ni mgeni amekuja leo.
Mr. Speaker, kulingana na sheria ya Kenya, ile kofia Natembeya alikuwa nayo haingemruhusu kuongea mambo ya siasa. Sasa Natembeya ako na kwa siasa na 2 years na ndio amehit. Na akikaa miaka 4 mtajikojolea. Sisi yule mtu tumeona anaweza unganisha Waluhya ni George Natembeya. Wetangula amekuwa hapo for long, miaka mingi sana. Mudavadi amekuwa hapo miaka mingi sana. Ukienda Western tuko na shida. Shida iko Western. Shida iko Western kubwa. Vijana huko watu wamefanywa kuwa maskini kule Western. Enda hapa Mount Kenya uone venye makampuni zimelala hapa. Makampuni ziko mingi sana. Enda hapa Eldoret, makampuni ziko mingi sana. Kisumu, kampuni ziko. Kwa sababu gani? Viongozi wa hiyo sehemu wakiongea wanasikika. Ukienda kwa meza kubargaining power, unaenda na watu wangapi kwa meza? Sasa Mr. Speaker, ile shida iko Western. Wakati wa Uhuru Kenyatta, let me tell you something. Wakati wa Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta aliita Musalia na Wetangula waende waelewane. Tamu ya mwisho hiyo nakuibia siri yenye ujui. Tamu ya mwisho ilikuwa Mudavadi akuwe deputy president wa Uhuru Kenyatta. Walishindwa kuelewana. Wetangula akikuja anakuja na Ford Kenya. Mudavadi akikuja ako na ANC. Wakawaambia endeni muelewane. Juzi hii mambo ya coalition wakitaka kuunda, wakati Uhuru alikuwa anaita Waluhya, unakuta Mudavadi ameenda, Wetangula ameenda, na pia former governor wa Kakamega County Oparanya ako kwa hiyo table.
Atwoli pia akaapa. Inafaa kiongozi kwa jamii venye Raila Odinga akiitwa anaenda individual kama Raila Odinga. Amebeba jamii ya Nyanza na Western Region, jamii ya Waluhya, na hiyo ndio sisi tunataka.
Jamii ya Waluhya.
Natembeya kama 2027 atakuwa amehakikisha hizi kaunti nne ameweka pamoja. Tukienda kwa table bargaining power, tunaenda kudai deputy president. Mambo ya kusema ati 30% tunawekwa kwa kona, hatutaki. Hatutaki. Waluhya tuko na numbers na tunaweza produce president. 2 or 3 Mluhya na Mkikuyu walishikana wakaunda government. Nyinyi mnasema Natembeya ni muuaji. Huyu jamaa wetu Mluhya wetu ambaye alikuwa anatoka Bungoma, alipigwa marisasi mingi sana kwa hii nini?
Jacob Juma.
Jacob Juma. Msando. Natembeya ndiye aliua Msando pia. Msando sasa aliuliwa akatupa hapo msichana akaua akaenda na mkono yake juu ya uongozi.
Jacob Juma.
Sisi tunataka tuwaambie nyinyi, hii mauaji mnashinda mkisema mauaji haijaanza hata wakati wa Ruto. Ilianza wakati wa Kenyatta na wakati wa Mau Mau. Na hiyo ndio kitu imekuwa hii Kenya. So Mr. Speaker, wale watu wanapiga Natembeya. Ukipiga Natembeya na wewe ni Mluhya, inafaa tukupeleke Mathare direct. Tukupime, tuone kama uko na kasoro. Ukiwa na kasoro tukuweke kwa dosi ya dawa. Kwa sababu Wakamba wanajipanga, Wakikuyu wanajipanga, watu wetu wa Nyanza wanajipanga, watu wa Mombasa wanajipanga. Ati kwa sababu Natembeya ako na nia ya kuunganisha Western, mnakuja hapa na project ya social media ati Natembeya ni mubaya. Mimi nataka nikwambie Mr. Speaker, uamini usiamini, in 2027 Western ile kitu itakuja kutoka Western watu hawataamini. Hamtaamini. Na mimi kama Nuru Okanga nimeshika kobole. Nimeshika kobole hapa nyuma. Hawa watu wengine na wasukuma mbele. Mimi ni defender kobole. Napiga live. Ukipita walai mpira inaenda unabaki, na ukibaki unaenda injury ya miaka 2.
Hiyo ni threat
Salasya ni number 4. So Mr. Speaker, nikimalizia, nataka niombe mandugu zangu kutoka Western. Uwe unatoka Busia, unatoka Kakamega, unatoka Bungoma, unatoka Vihiga. Ile shida tuko nayo in Western kule kwetu ni kubwa sana. Tusipokaa pamoja, tuongee kama nyumba moja, hawa watu wengine watakuja tu wanasema tunawapea 30%, wakishapita wanawekwa kando. Musalia Mudavadi na Wetangula walisema wanapewa 30%. Niambie, Musalia Mudavadi amepewa kiti gani kubwa kule Western? Kama sio Raila Odinga kuingia kuhurumia Oparanya na kumpea kiti ya madeni. Ati sisi Waluhya twende tudai Fuliza iingie kwa account ndio mtoto wetu apate mshahara. Ati watu wasipolipa deni Mudavadi na Oparanya hana mshahara. Alafu wewe ukaapa unasema ati George Natembeya kuweka pamoja Waluhya ati ni vibaya. Mr. Speaker, hii mchezo ambayo tuko nayo Waluhya wale wakaapa. Na pia mshike ID. Usikuja hapa kusema Ruto 10 bila break na una hii ile kitu inaonyesha unaweza peleka Ruto nyumbani.
Hiyo ni personal bwana.
Yeye iko sawa.
Saa hii nikimalizia, saa hii Ruto ametoa
Iko sawa.
Uinue mkono, acha kupiga kelele hapa.
ID wanashika bure. Ile wakati mlikuwa na porojo ati ni 1000, ati sijui ni 300. Saa hii ni bure. Kama una ID inaonyesha huna hata birth certificate yako. Wewe ni Muganda. Tutaanza kusanya one on one. Ukipatikana una ID ndani ya seli, utuambie umezaliwa wapi na umepatikana aje Kenya, kwa sababu kuonyesha wewe ni Mkenya na uko na miaka 30 ama 35 lazima ukuwe na ID kwa mkono. Kama huna ID uko na birth certificate yenye ulizaliwa. So Mr. Speaker, nataka niambie watu, mimi najua Mr. Speaker, nikimalizia, najua hawa ndugu zetu wa Nyanza ni wazuri sana na wako na akili. Ukisaji hapa mandugu zetu wa Nyanza wote unaweza pata pengine 10% hawana ID. Lakini Waluhya wenzetu hapa ukianza tukisimama pale tupange laini, utakuta kwa Waluhya 20 watano ndio wako na ID, 15 hawana.
Waluya mwende mshika ID, mwache hiyo ujinga mko nayo.
Bwana, hii laini inafaa ikue kwa ile magunia.
I rest my case.
So na ukienda tu.